Risiti gani? Ya shilingi ngapi?
Umeshauza? Wewe kumuuliza ameshauza.
Nimeuza ndio.
Umeshauza?
Ndio.
Shilingi ngapi?
Hawezi kujua.
Sijajua, sijahesabu bado.
Risiti ngapi?
Nimetoa risiti nyingi.
Nyingi. Hebu piga zaidi hizo hiyo EX report tuone.
Lakini pia wako kwenye mtandao wa kijamii www.elishadai.co.tz. Elishadai Shopping Center, the one and only in town.
Jana imetuma vizuri, imetuma vizuri, inaendelea kufanya kazi vizuri na nashukuru.
Umetuma vizuri. Kwa sasa hivi inaendelea kufanya kazi vizuri.
Sijajua tatizo lilikuwa ni nini kwa sababu
Ya, tulikuwa na tatizo kidogo lakini nadhani tumelitatua, ndio maana sasa unaendelea kupata na kuendelea kutoa risiti vizuri.
tunashukuru kwa ajili ya hiyo.
Kwa hiyo endelea kutoa risiti vizuri. Nadhani wakati ambapo ulikuwa kuna matatizo ulikuwa unatumia risiti ya mkono.
Na ndio, na jana walipita hapa maofisa wakawa wamechukua na kile kitabu, nikawaeleza kwamba kulikuwa na shida hii, lakini wakachukua kitabu na walikuwepo vijana wangu, mimi sikuwepo, lakini leo nilipanga kwamba nende nionane nao niwaambie kulikuwa na shida hiyo ya ni shida ambayo ili ya network.
Kitabu kipo hapo. Okay. Hii shida tunaijua, inajulikana.
Na hata hivyo nimejuzi pia nikapata taarifa kutoka bungeni wakitolea ufafanuzi kwamba kumbe ni shida hii ya Tanzania nzima.
Sawa.
Network ikirudi vizuri, yale mauzo ambayo nilikuwa nayafanya kwenye kitabu na yahamishia kwenye mashine.
Inaendelea. Utaweka mle. Sawa.
Kwa hiyo nilikuwa naomba wanisaidie kile kitabu nikipate, ili kwa sababu sasa network imekaa vizuri, ili yale mauzo ambayo nimeyafanya kwa siku 5 hayo niyarejeshe kwenye mashine.
Ndio. Watakuletea. Sawa, watakuletea.
Nashukuru sana.
Haya.
Hiyo kulipa wanalipa, yani hapa tunazitoa kama zinavyotakiwa yani. Wala haina nani. Sisi wadau wazuri wa TRA.
Mbona haitoki sasa hiyo nani?
Na nimwambia atoe ile, unajua kila mashine anakuwa na nani yao jinsi ya kutoa zile export yake.
Wewe hujui jinsi ya kutoa X report kwenye mashine?
Toa ripoti.
Eh? Imeshaisha. Aha.
Daily X report.
Yes.
Z ziko 655 mpaka sasa. Ameuza 1,237,500. Last receipt saa 4 na dakika 58.
Sawa sawa.
Receipt zilizokuwa issued ni tatu.
Sawa.
Payments report, kwa hiyo ndio hiyo alichouza ni hiki.
Sawa. Kama month report unaoitaka kama uliopita, maana nilimuuliza kwamba je, month report kama hiyo ambayo anasema unaipata haijaondoka ile nani.
Hiyo ni Z report, lakini ile receipt moja moja copy.
Za receipt moja moja zipo kule,
Haikai kwenye mashine, zinakaa kwenye nani kale.
Inakuwa nadhani iko
Umo haimo.
Iko kwenye nje.
ipo kwenye ile
lakini kwa tatizo iko kwenye nani
Jambo
Sasa alitakiwa akupe kale kadube, ni mali yako kale.
kile kichipu.
Yes, kwa sababu kina taarifa.
KSD card.
ukihifadhi. Bana lipa basi.
Okay. Sasa
Kana kopi za receipt kale.
Leo basi.
kwa sababu sasa hivi ndio mmetuelimisha hivyo, ndio kidogo tumepata knowledge kwamba ile hiyo
Magodoro mangapi?
Sijaandika hata pale kwenye oda kwenyewe sijaandika.
kadi ni haki yetu, unajua mimi kama tumepata.
Haya leo sasa mnamna
Ni kama kitabu cha receipt kile,
Yaani kile kama kitabu chako
magodoro
kitabu kile cha receipt.
cha risiti
mangapi?
Unabaki na ile duplicate ile.
cha manual.
Eh?
Ndio nataka aandike pale oda alafu
Sawa.
Hata sisi unajua kama ulivyoenda kwa fundi unapopeleka
anapiga hesabu.
Unataka magodoro mangapi?
bidhaa yako.
Risiti mbona hujatoa?
Hii hapa mashine nani, mashine iko chini.
Hebu tuone bwana, mashine ina tatizo.
Hii hapa inatoa, hii hapa mzee, angalia.
Ah, hii hapa. Sasa umetoa mashine ya mkono?
Hii ndio naandika mzee.
Wapi? Umeandika wapi? Hebu tuone umeandika.
Hii ndio naandika hii hapa service.
Umeandika wapi?
Hapa bado hajatoka nje.
Ameshatoka. Iko wapi hiyo uliandika?
Naam.
Tuone unavyoandika, unaandika wapi?
Haya, andika basi. Andika kwenye kitabu tuone. Andika basi tuone hiyo kwenye kitabu. Eh? Si uandike mzee.
Wewe umesajiliwa kwenye kodi ya ongezeko la thamani?
No.
Haujasajiliwa.
Kwenye tini.
Mauzo yako kwa siku ni shilingi ngapi?
Tunafika kwenye 150,000, laki.
Unaandika wapi mauzo yako ya siku?
Natoa risiti ya kawaida hii hapa ya tini.
Baada ya hapo uandiki sehemu nyingine. Naiomba hiyo daftari. Hayo madaftari yote hapo. Yote hayo nipe.
Ngoja. Angalieni msije mkagusa vitu vya watu.
Sasa kwa nini huyu hakupewa risiti?
Yep.
Huyu kwa nini hajapewa risiti?
No, mtandao ni down sasa hivi.
Risiti ya mkono.
Risiti unayo au una? Wewe umesema una print, unayo risiti una?
No, sasa hivi sina risiti.
Sasa hujasema kwa nini?
Haya, ya mkono.
No, ya mkono sina.
Huna ya mkono na EFD hauna.
Natoa EFD. Yeah.
Nasema
Aliyekupa mashine alikuambiaje kuhusiana na mashine inapoharibika?
Wewe umesema unamwandikia risiti ya mkono hapo.
Leo tangu asubuhi yani tunajaribu kutoa hapa, unajua.
Mimi nakuuliza tu, aliyekupa mashine alikuambiaje pindi mashine ikiharibika unatakiwa kufanya nini? Alikuambiaje? Hakukwambia kitu? Mimi nakukumbusha. Alikwambia hivi, kama mashine imeharibika haraka sana kwa kutumia email au kwa kutumia barua, unatoa taarifa kwenye ofisi ya mamlaka iliyopo jirani. Halafu unaomba ruhusa ya kutumia risiti ya mkono. Unatumia risiti ya mkono. Wewe risiti zako za mkono ziko wapi?
Za mkono sina mimi.
Wachilia mbali habari ya leo, jana uliotumia kwa mkono. Kwani mtandao umeharibika leo tu?
Ilitoka Z report ilitoka.
Naomba kwanza ripoti ya jana.
Jana ilitoka.
Junior.
Naomba Z report ya jana.
Hii mashine imeharibika leo tu.
Leo yani nasumbua tangu asubuhi, najaribu sana ni kutoa.
Ngoja ngoja ngoja. Wewe mimi swali langu ndio hilo tu. Haijawahi kuharibika tena toka umepewa.
No, imeharibika na tunatoa karatasi hapa nayo napeleka TRA. Naandika kwamba hii kitabu
Kitabu chako cha risiti ya mkono kiko wapi?
ipi?
Si mashine ikiharibika unatumia risiti ya mkono, kiko wapi hicho?
Yaani kuna wakati ikitokea tufanye mauzo unajua. Kama ikiharibika. Sasa hii najaribu hapa ina hawa sasa mafande
Saa hizi hapa, sasa hivi hapa umefanya mauzo.
Mafanda amekuja kununua nini?
ndio wako hawajatoka ndio nani wako nje hapa.
Jacob, huyu mpe offense huyu. Mpe offense alafu utamwambia RM Kariakoo afanyie ukaguzi huyu.
Yaani nimeongea na dada Gania pia pale, unajua kwamba shida inatokea hivi.
Hatufanyi kwa mdomo. Yaani communication
Inasumbua hiyo sasa, unajua problem, unajua yani inakuwa ni kwa na hii mashini mtandao inasumbua, kuna wakati inasumbua, lakini mida yote inafanya kazi. Leo sasa hatujui, unajua labda
mawasiliano yetu.
Leo tu ndio umeleta shida.
nitakuwa nimekosea, labda kwenye mawasiliano nimekosea.
Leo ndio umeleta shida. Tunakuja kuangalia mashine zetu zinafanya kazi. Kwa sababu hapa karibuni kumetokea matatizo. Ulipata hilo tatizo?
Kwa semina nadhani tutashirikiana.
Haijawahi kutokea.
Wapo viongozi wetu.
Kwa hiyo sasa inaendelea vizuri, kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo hamna shida. Hamna tatizo juzi wala jana. Wiki moja iliyopita. Au wewe ni mgeni hapa?
Ehe. Wewe zamu yako hamna shida. Kwa hiyo unatoa risiti vizuri. Na hizi hapa mbona umejaza humu? Kwa nini? Si unawapa tu, unawalazimisha. Mbona huyu anachukua huyu? Mwambie unaelimisha na wewe kama huyu ambavyo umemwelimisha hapa anachukua risiti yake. Eh? Sio zinajaza, hii si sehemu ya kuweka risiti eh?
Mwingine anasemaje kwamba inaleta matakataka kwenye gari au?
Na anatakiwa achukue, ambie kwamba usipochukua risiti unaweza kupigwa faini. Ni kosa kisheria kutochukua risiti ambayo umepewa, sawa? Na wewe unaambia hivyo. Walazimisha wachukue risiti, sio sehemu ya kuweka risiti hapo. Wiki iliyopita tumepata matatizo kwenye mfumo wetu wa EFDMS ambao una support EFD, hizi risiti za kielektroniki. Tumepata matatizo, server ikawa imepata tabu kidogo. Kwa hiyo wataalamu wetu wameshughulikia hilo tatizo kwa muda wa wiki iliyopita, na sasa hivi hali imekuwa nzuri. Kwa hiyo alivyoniambia kwamba hali anaona ni nzuri, nikasema ngoja niende mwenyewe nikathibitishe huko site kuna nini kinaendelea. Nimetembea Kariakoo na maeneo mengine nje ya Kariakoo na pamoja na vituo kama vya mafuta kama hiki hapa, kujiridhisha kwamba kweli tatizo limekuwa limetatuliwa. Nimejiridhisha kwamba tatizo limetatuliwa, lakini kama kuna mtu mmoja mmoja anaweza akawa na tatizo, lakini sio tatizo la jumla kama ambavyo limetokea wiki iliyopita. Na wito wangu ni kwamba wafanyabiashara waendelee kutumia hizi mashine za kielektroniki ili kutoa risiti kama ambavyo inatakiwa kisheria, kwa sababu wasipotumia kuna faini. Na kwa kuwa mfumo umetengemaa, basi watumie hizi mashine vizuri. Na wale wengine ambao walizima mashine kwa sababu mfumo ulikuwa umeleta matatizo kidogo, wawashe mashine zao na waendelee kutumia mashine, kwa sababu mfumo sasa uko vizuri kabisa. Na kama anatokea tatizo, basi wawasiliane na Mamlaka ya Mapato Tanzania ili tatizo lao liweze kutatuliwa. Na kama kutakuwa na tatizo, ni tatizo la mtu mmoja mmoja na sio tatizo la jumla kama ambavyo lilikuwa imetokea wiki iliyopita. Wananchi wanatakiwa waelewe wazi kwamba kutochukua risiti ni kosa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo nitoe wito tu, ukienda kwenye kituo cha mafuta, chukua risiti yako baada ya kujaza mafuta, usiache risiti, kwa sababu kwa mujibu wa sheria unatakiwa uchukue risiti uwe nayo. Itatokea wakati ambapo tunafanya operation tunakuta watu wanajaza mafuta lakini hachukui risiti, tutachukulia hatua za kisheria, sababu sheria ipo na kuna faini zao pia.
Umuhimu wa kulipa kodi katika swala zima la ulipaji wa kodi, mimi nadhani kwanza kodi mimi nasema inasaidia katika maendeleo yetu ya taifa, hususani kodi inatumika kuna miundombinu, kodi inatumika kuna madawa, kodi inatumika kuna mambo mbalimbali hususani ya kijamii. Kwa hiyo mimi nasema kodi ni muhimu sana na kuna faida kubwa sana kulipa kodi.
Na umuhimu wa kudai risiti.
Risiti ni muhimu kwa sababu lazima ujue kile unachotoa kinafika sehemu husika. Kwa sababu mimi ninaponunua bidhaa lazima nipate risiti. Kwa sababu kile ninachonunua mimi kuna kodi fulani asilimia mimi nakatwa. Sasa lazima nipate uthibitisho kwamba hii risiti au hii kodi niliyolipia imefika sehemu husika. Kwa sababu risiti ndio hiyo kubwa zaidi. Yaani kujua kile ulichotoa, je, kimefika sehemu husika? Kwa sababu usipochukua risiti ina maana huwezi kujua kama kodi yako imefika sehemu husika au vipi. Wito mimi napenda kwa wafanyabiashara wote, yaani wawe tayari kulipa kodi na wawe wanapofanya biashara wakumbuke kutoa risiti, na vile vile nawashawishi hata kuwahimiza wananchi wenzangu, unaponunua bidhaa dai risiti, kwa sababu taifa bila maendeleo haliwezi kupatikana taifa lenye uchumi imara, na uchumi hauwezi kujengeka bila mwananchi kutoa kodi. Kwa hiyo kodi ndio inajenga uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo unapotoa siku zote unapoenda kununua bidhaa, dai risiti kama nilivyochukua risiti yangu. Hapa mimi nimeridhika, na maana naweza nikasema kwamba nimetimiza wajibu wangu. Nimenunua mafuta, nimepewa risiti. Kwa hiyo naamini kabisa hata kama nimetoa kodi itafika sehemu husika.